Aliwahi kucheza nje huko na hivi sasa yupo huru.
Hapana, hao wote ni wachezaji wa kimataifa na tunawatoa kwenye mashindano rasmi wakiwa wanacheza. Hili dirisha dogo lazima utafute mchezaji ambaye yupo kwenye mashindano, ambaye unajua ukimuongeza hapa anakuja kuingia straight kwenye kikosi chako na kuleta impact. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili wa kimataifa wapo kwenye mashindano, ni wachezaji wakubwa, wanacheza timu kubwa na watakuwa na impact kubwa naamini kwenye kikosi chetu pindi ambapo watatua.
Kamwe, kwa faida tu ya yule ambaye anatusikiliza, ni maeneo gani na maeneo gani?
Kwa faida tu ya wanaotusikiliza sasa hivi kupitia Sport Arena, tuna signing mbili. Moja ni idara ya ushambuliaji na nyingine ni idara ya mlinzi wa katikati. Tunaleta beki katili kweli kweli. Huyu beki kama hamtaandaa vizuri washambuliaji wenu, lawama zitakuwa nyingi sana kwetu. Huyu beki ni beki katili, beki mkubwa, beki ambaye sasa hivi nikikupa tu kidogo bwana Paul Mkai uiwekee taswira hapo, anaelekea kushiriki michuano mikubwa ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo nikisema hivyo, nyinyi ni wadadisi wa mambo, mtaweza kuchimba na mtajua Young Africans unakwenda kuchukua mtu kutoka wapi. Hii ni timu kubwa na tumeangalia wachezaji wakubwa ambao wakija hapa wanakuja ku add value ya timu yetu na wanakuja ku add quality kwenye kikosi chetu.
Na hapo umebainisha kwamba nimelipenda neno idara ya ushambuliaji. Kennedy Musonda mshamalizana naye Kamwe.
Hayo ni majina tu, kama ambavyo wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa na Young Africans kwenye kipindi cha usajili, wengi kweli kweli. Na sisi kama klabu kubwa hilo halitushangazi kwa sababu tunafahamu tetesi kipindi hiki ni jambo la kawaida, kwa sababu waandishi, wachambuzi wanajaribu kupitia tathmini ya vikosi mbalimbali na kuja na suggestion mbalimbali. Kwa hiyo tuwe watulivu, usajili huu utakamilika muda bado kama siku mbili tatu hivi, tutatangaza wachezaji wetu wawili ambao tumeongeza na inshallah wote mtajua ni kina nani, lakini haya mengine ni majina tu, ni tetesi tu.
Manake
Kwa hiyo nikianza kuelezea moja moja nitakula muda wako kipindi cha.
kwa hiyo kina Kazadi wote ni tetesi. Manake hapa katikati tunaona mitandao ilikuwa inabainisha kweli kweli juu ya Thomas Ulimwengu. Ndio maana swali langu awali niliuliza kwamba je, hao wawili hao Thomas Ulimwengu naye yupo?
Hapana, hii niwe very clear kwako. Bwana, nimekuambia nikianza kuthibitisha kila mchezaji hapa nitakula muda wako kwa sababu wachezaji ni wengi. Lakini kwa Thomas Ulimwengu nimeona ameingia kwenye trending na watu wakaandika vitu vingi, lakini nikuthibitishie kutoka kwenye kauli yangu, Thomas Ulimwengu ni mchezaji mzuri, lakini sio target yetu ambayo tunahitaji. Hivyo hivyo pia kwa Kazadi, nimeona baada ya kuwaadhibu wauza ukwaju, story imekuwa kubwa sana kwamba anahusishwa na Young Africans. Tuna appreciate kiwango cha Kazadi, ni mchezaji mzuri, lakini sio target yetu kwenye dirisha dogo la usajili.
Una neno lolote juu ya Fei Toto baada ya maamuzi ya kamati ya sheria hadhi za wachezaji?
Neno siwezi kuwa nalo mimi. Mashabiki na wanachama Young Africans najua wanasubiri neno kutoka kwenye taasisi yao. Kwa hiyo uongozi wetu unaendelea kulifanyia kazi hili jambo, na baada ya maamuzi ya kamati ziko hatua zinaendelea za ndani. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi ambayo mashabiki na wanachama na Watanzania kwa ujumla wataujua msimamo wa Young Africans kwenye hili sakata la Fei Toto.
Sawa, tumezungumza naye mengi sana.